Hebu njoo wewe binti hapo. Unaishi wapi? Na Kijenge. Nimeona pale amefanyiwa vitu vya ajabu sana. Naona huyu binti amekaa hapo. Tulishawahi kuonana mimi na wewe?
Hapana.
Hapana. Ndio naniona leo. Unaishi wapi?
Kijenge.
Kijenge. Haya, huyu binti huyu. Nimeona kitu cha ajabu sana pale. Sawa? Nimeona amekaa hapo lakini yuko mara hizi. Mara mbili. Mara mbili. Yaani aliokaa hapo, alafu naona kuna nyoka mkubwa pembeni yake, ila naona sura yake. Yaani kichwa yule nyoka huko ni mnyoka, yani mkia mzima ni nyoka. Ila kichwa ni cha huyu binti. Alafu tena naona amekaa pale huyu binti. Yuko mara hizi? Mara mbili. Na hapa ndipo napoona sasa na wanamtumikisha huyu binti. Na wanapomtumikisha huyu binti, ina maana wanatengeneza kumtumia kwa njia ya nyoka. Sasa kwa sababu wanamtumikisha kwa njia ya nyoka, ina maana hata huyu binti angeenda kubadilika, ngozi yake ingekuwa ya nyoka. Ila angeanza kwa staili ya kuoza. Ngozi ingeanza kuwa inaoza. Una ugonjwa wa ngozi?
Ndio.
Inakuweje?
Mwili unavimba. Na kama inaoza hivi.
Kama unaoza. Na ni mwili mzima.
Ndio.
Yaani ukija kuangalia huku, yaani hapo ukija kumwangalia ameoza kabisa. Na tena sasa hivi najionyesha tu. Yaani amefika hapa ndio naona. Sogea hapo. Yaani ukiangalia ngozi hii hapa tu imesha. Sasa huku ndio ameoza kuliko hapo. Yaani angeenda kuoza na maana ile ngozi yake halisi itoke. Sasa unaposimama huyu binti apone ni vita. Ni nini? Ni vita. Na shetani hafurahi kitu kama hiki. Na limemsumbua miaka mingi. Ndio maana kwambia mambo ya imani sio kusema nimeokoka tu, kuna mengine zaidi ya hayo.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ndani ya kuokoka kuna utajiri. Ndani ya kumjua Mungu, ndani ya kumjua Mungu kuna mengineyo na kuna gharama zake. Na ukiziweza gharama za wokovu, za imani, hakika hakuna lolote linaloweza likaingia kwako kizembe kizembe.
Kabisa.
Mimi nakueleza mwana wa Mungu.
Yes, yes.
Kuna gharama za kuujua wokovu.
Ndio.
Kuna gharama za imani.
Yes.
Kuna gharama za wokovu.
Yes.
Gharama moja ni kuacha mabaya, kuacha kufanya yale yasiyompendeza Bwana. Kwa hiyo mfano sasa hivi analia, sawa, lakini baada ya maelekezo haziishi wiki tatu, wiki mbili, anaanza kucheka. Lakini kuna gharama zitafanyika hapa. Gharama namba moja ni maombi ya kumsihi Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Gharama namba mbili yeye ni kuongeza imani. Kuongeza imani, wala kutokuweka hata nukta ya kukata tamaa. Hastahili kuwaza kukata tamaa. Moyo mmoja, imani moja, na kuamini ya kwamba Bwana anakomboa na kuyaweka maisha yake.
Yes.
Huyu hapa. Lakini kinachokwenda kumponya ni imani ambayo inakuambia wewe leo usiogope. Umenielewa vizuri kanisa?
Amen.
Ndicho kinachokwenda kumponya.